Shoga yangu asante. Yaani nilikumisi vipi? Hivi unajua kitambo? Wewe niambie yule bwanako kwanza vipi?
Kale kabwana kashule kale kalikuja hapa nyumbani kakangu alimtimua huyo.
We. Yaani hiyo ndio shida. Kutembea na vijana funzi vya shule. Yaani mpaka sasa mkimaliza shule wanajifanya wanakuja eti mniambie unipe mimi shoga yangu.
Sasa hivi kakangu hataki nione mimi na bwana, hataki.
Sasa nataka kuelewa au? Jamani. Bora hata mimi kwa sina kaka mwenzako maana
mimi nashindwa hata kuona, nakwambia sasa hivi ni ndani kwenye mkeka. Ndani kwenye mkeka. Kwanza huyo. Kaka, nakomba mara moja. Kaka, tumepata ugeni. Huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye shule, leo kaja kututembelea hapa nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Pochi.
Ila kaka, mimi nina swali moja tu. Kwa kakaangu, haya mavazi uliyovaa usiniambie ndio yuko barabarani.
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Unashangaa hilo swali? Ina maana kakaangu sasa hivi ushaanza kuwa mkabaji. Ushaanza kuwa muhuni.
Hivi kwa kunitizama mimi nina muonekano wa kiuni? Mimi naweza nikamkaba mtu? Eh? Ushaanza kunikosea heshima sasa eh? Unanikosea adabu.
Kaka, hakuna cha kugombana hapa. Mimi sasa hivi nikipita kila njia nitakayopita naonyeshwa kidole, yule kakake ni mkabaji, yule kakake ni kibaka. Hivi kaka, wewe kama unaniletea aibu mimi?
Wewe taratibu wewe. Funga maneno yako. Hivi mimi nimekuahidi kuwa mimi nafanya kazi halali, natafuta pesa kwa njia halali. Mama, mimi nafanya kazi ya ujenzi. Sasa ukiniambia mimi eti nakaba watu, mimi ni muuni, sijui na mavazi tofauti na haya, unakuwa unanichanganya. Tutagombana Kamila. Nakwambia tutagombana. Mwambie shoga yako tutagombana. Haya maneno anayotoa toa huko nje, anayasikiliza, maneno ya kuambiwa ni mabaya, yatatugombanisha mdogo wangu. Sasa mimi sitaki kugombana na wewe. Kama mmekosa maswali ya kuniuliza ikuleta mantiki yenye maana, sio kunishirikisha upumbavu. Mimi sikabi, tutagombana. Naondoka.
Kaka, nikija kukushuhudia mwenyewe, mimi na wewe ndugu ndo bye bye. Na hautakanyaga hii nyumba tena. Omba Mungu nisikushuhudie. Nenda tukafanye kazi zako.
Wewe shoga yangu, wewe kumwambia hivyo kaka yako jamani? Si kaka yako ule unamuita na baba kama hizo kweli jamani?
Yeye natamani wewe pia ungekuwa na kaka. Hivi unajua maneno anaongelea huko mtaani? Mimi napata aibu mimi mwenyewe.
Hata kama haijalishi. Sasa ni maneno tu ya watu kwa kuwagombanisha, wanawachonganisha. Wewe ulishawahi kumshuhudia naiba?
Na wewe hayakutushia hapa hapo, tulishia wapi?
Mdogo wangu, kuna kitu kizuri leo nataka nikwambie. Kuna kaka mmoja nimekutana naye. Aisee, yule kaka ni mzuri. Nimetokea kumpenda sana tena sana. Kwa hiyo nikaona sio vema kukaa kimya, nije nikushirikishe hili swala.
Haya, wewe na mapenzi wapi na wapi ndugu yangu? Na umeanza lini kupenda?
Na ni kweli, lakini kuna muda mimi kama mwanamke natakiwa kupenda. Na ndo nisha fall love pale. Ndugu wangu nampenda sana tena sana. Yaani ameshauteka moyo wangu.
Haya, kijana mwenyewe ndio yupi ndugu wangu?
Hayo ndo mambo.
Ho?
We dada wewe. Wewe si yule mwizi ananiibia simu? Yaani huyu kaka ni kibaka, mwizi, tapeli, yaani sifa zote za ujambazi huyu kaka anazo. Alafu ndio unakuja kuniambia umempenda mtu kama huyu?
Kwa jinsi ninavyompenda sihitaji kabisa kusikia unamuongelea mabaya huyu kaka. Na sitaki kusikia unamuongelea kitu chochote kinachomhusu yeye. Nampenda sana, tena sana.
Tabia zote mbaya za uwizi anazo. Alafu unakuja kuniambia unampenda wewe? Oya, sister wewe yaani usinichanganye kabisa. Ile siku angeniua, angenibaka pale au angenifanyia kitu kibaya, ungejisikiaje wewe?
Lakini mdogo wangu, yule kaka kwa muonekano wake sio mwizi. Ila mimi katika fikra zangu na hisia zangu na jinsi nilivyokutana naye yule kaka, ni ana matatizo sana. Kwa hiyo huwezi kujua, labda anafanya vile kwa sababu mamake anaumwa au mdogo wake anaumwa au ni maisha ndio amemfanya kuwa vile. Please.
Oya, nishakwambiaje? Hawezi kuwa shemeji yangu huyo. Sita, hawezi kuwa shemeji yangu mimi huyo.
Lakini mdogo wangu unanipenda?
Nasemaje? Nishamaliza. Hawezi kuwa shemeji yangu mimi huyo kaka, simtambui na sitaki kumtambua na simjui. Full stop. Nimemaliza.
Mjumbe, shikamoo.
Wewe sina hata haja ya shikamoo yako. Hivi familia yako na shida gani? Yaani namaanisha wewe na kaka yako. Yaani kaka yako amekuwa msumbufu sana hapa mtaani. Hivi hii tabia ni toka mwanzo alikuwa nayo lakini alikuwa anajificha au ndio amebadilika saizi? Yaani nashindwa kuelewa.
Mjumbe, unamaanisha nini?
Kaka yako ni mwizi. Yaani amekuwa anakabakaba sana hapa mtaani. Alafu mpaka hatua ya kubaka wewe. Na imani asilimia kubwa chanzo ni kaka yako. Kwa sababu watu hawampendi. Hasira zao zote zimpelekea kubakwa. Sasa angalia sasa umebakwa hapa, umebakwa. Nini sasa? Utakuwa hapa lini? Hivi nani ambaye atakuoa sasa wewe? Ashajua hey, Kamila alibakwa. Wewe. Unaona sasa? Angalia sasa jinsi anavyotembea kaka yako. Ni utembeaji gani huo? Yaani mtu inaonyesha dhahiri tosha kwamba yeye ni muhuni. Teja sio teja, muhuni sio muhuni, jambazi sio jambazi. Yeye tu. Anatembea anaonyesha hivi. Maana yake nini?
Mjumbe unaongea sana mjumbe. Nimekuletea kesi ya mdogo wangu kabakwa, ukaona poa, ukanyamaza kimya. Na nilikwambia nimaliza mwenyewe. Alafu vile vile mjumbe, familia yetu mjumbe unajua vizuri mjumbe. Baba yetu sisi katukimbia, katuacha kwenye hali mbaya na bi mkubwa. Tunateseka, hatujui tunakula wapi, tunapata wapi pesa. Mjumbe unajua kila kitu mjumbe.
Shika.
Unapoa au sio? Kwa mjumbe, ninachokitafuta mjumbe, mimi na uchungu mjumbe. Sasa hivi namlea mdogo wangu mjumbe mwenyewe. Sina kazi, alafu natafuta pesa mjumbe, namlea mwenyewe mdogo wangu au sio? Alafu unapoa. Mjumbe, kwa mimi na uchungu sana kwenye hili mjumbe.
Niache nitafute jinsi ninavyotafuta popote mjumbe, ili namwachia Mwenyezi Mungu. Nisipotoboa kwenye wananchi freshi, Mungu ndo anajua. Natafuta vile vile ninavyojua mimi, hivyo vyote natafuta, napata hela mdogo wangu wale.
Naomba unisikilize vizuri. Umekuja nyumbani kutoa taarifa ndugu yako kama amebakwa. Nikakwambia kaa kimya, acha serikali ifuate mkondo wake. Ukajifanya uelewi, ukasema haya na mimi mwenyewe nitajua jinsi ya kufanya. Sio iweje leo nikaripia. Alafu ikiwa kila mtu mwenye shida kama za kwako wewe, familia zake zimefariki, waishi maisha kama kwako wewe, hivi hii Tanzania itakuwaje? Maana sio wewe tu, wenye matatizo ni wengi. Sielewa. Kwa hiyo kaa, tulia, fikiria kichwani mwako kwamba hapa duniani tunapita tu. Sasa ikiwa kila mtu mwenye matatizo kama ya kwako wewe anachukua jukumu kama la kwako wewe, aisee, hatufike mbali. Kwa hiyo naomba badilika.
Mjumbe, poa. Au wananchi watajua wao. Mimi natafuta kivyangu, napata pesa kivyangu. Yoyote mimi nakutana mzee, oa mimi nachinja na kaba na ua. Nipate pesa mdogo wangu wale, ni mwenyewe niishi.
Sawa, nimekuelewa. Wewe tulia. Sawa, labda ni kwa hii tu kitu. Kuanzia kesho, sio leo, kuanzia kesho. Ukiwa na changamoto yoyote ile, wewe nijie. Nitajua namna gani ya kukusaidia, lakini sio kuishi maisha kama unayoishi. Ndugu yako ni mdogo huyo, lakini mwenyewe hajitambui. Sawa. Huyu ilitakiwa sasa hivi aende shule. Sio elewa? Ameshia katikati. Sawa, mtasingizia hela ada hamna, wakati mnajua kabisa serikali imeamua kufanya bure shule. Huyu yuko tu mtaani, alafu mwisho wa siku anabakwa. Mwenzake mbona ametulia huyo? Eti wewe, mbona mwenzako ametulia? Tumia akili. Sio mnaona tu hapo. Sio mnaongea kitu gani nyinyi watoto? Sikia, mimi nimekuelewa. Hamna shida.
Sawa unachokizungumza, lakini hapa mjumbe sina hata shilingi 100 hata 50. Hatujui tunakula vipi leo. Je, wewe kama mjumbe unatusaidia vipi hapa?
Kikweli pesa ya kutosha sina, lakini nina shilingi 2000 inaweza kuwasaidia kuchukua maandazi, chapati au dagaa.
Mpe wewe mjumbe. Kamila, yeye inawatosha na fresh, mnapika dagaa na ugali fresh, mambo yanaendelea. Sikilizeni. Dagaa ni hivi. Alafu yale yasikia leo yawe hivyo hivyo, nenda muone, au umenishanijua leo.
Vipi mdogo wangu, mbona unalia? Kuna tatizo gani?
Nimemkumbuka mama.
Kwani mama yako alienda wapi?
Mama. Mama amka. Mama. Mama. Mama amka. Mama. Mama. Mama amka. Mama. Mama amka.
Machozi
Mama.
Anamkumbuka mama yake Kamila.
Mama amka.
Makamila, Makamila, Makamila amka!
Aishi kulia kaka yake Dofini, anatafuta Dofini, anahangaikia maisha
Makamila, majirani! Makamila amka! Makamila, Makamila amka! Mungu wangu. Makamila, majirani, majirani!
ili Jamila ale vizuri.
Makamila amka, Makamila, Makamila, Makamila amka!
Mama analia huko alipo, huruma, huruma.
Majirani! Makamila amka, Makamila!